Nilikuwa mtu ukishindikana mtaani, mbona mpeleke gereji huyo.
Hebu tuhadisie ni breakdown gani ilishawahi kukutokea mpaka ukasema leo kazini kwangu kuna kazi. Hali gani mtazamaji wa Samol TV, na leo Samol TV tumetua Buza. Nimekuja kupiga story na dereva, atajitambulisha anaitwa nani na yeye ana muda gani kwenye udereva wake na ni nini anatuambia kabisa katika swala zima la udereva na magari ya Kichina. Dereva, karibu.
Asante, nashukuru alhamdulillah. Mimi naitwa Mohamed Abdalla Rashidi, ni dereva FAW kama hii gari mnavyoiona.
Ndio.
Almost kwenye udereva na miaka kama 12 hivi kwenye udereva.
Na mkongwe sasa.
Kwa hiyo nimeendesha gari nyingi ikiwemo na hii gari ya Kichina.
Ndio.
Mara nyingi katika kazi hizi kila gari na utaratibu wake na masharti yake.
Ndio.
Lazima kabla kuendesha gari hizi ufuate instruction, maelekezo ya wenyewe watengenezaji, ili uweze kukaa nao gari vizuri na kukaa nao kwa usalama. Sio bora dereva, dereva bora.
Dereva bora.
Dereva bora ni yule mtu ambaye anakwenda gari ya watu aende nao kwa usalama na arudi nao usalama. Mzigo wa watu ufike kwa wakati na arudi pia gari iwe iko salama.
Na ili kuwa dereva bora na sio bora dereva, natakiwa niweje yani?
Lazima upate darasa kwa chombo cha watu kwanza cha moto, na uwe umepitia mafunzo ya udereva usalama barabarani.
Ndio. Nini cha kuzingatia wakati nikiwa barabarani?
Ni sheria na kanuni za utaratibu wa kuendesha gari ndio uweze kuepuka ajali na kusababisha ajali.
Ndio. Una lipi la kuambia madereva wapya ambao wanatamani leo na wao wangekuwa ndani ya chombo kama FAW?
Kama serikali ilivyoelekeza, watu lazima waende wakasome. Ukishasoma kwanza utatii sheria za serikali na usalama barabarani ili kwa ajili ya kuepusha ajali. Lakini kingine, na wenye vyombo vyao vya moto kabla ya kuuza vyombo vyao lazima nao madereva tena watii tena sheria za hayo magari yanatakaje.
Sheria ya hayo magari yanatakaje? Kana kwamba nilisome gari, nilijue gari.
Ndio. Upate darasa ulijue gari linatakaje gari letu. Yaani kila gari ina kanuni zake. Ndio, na utaratibu wake.
Kwa hiyo kuna namna ambayo kwenye FAW natakiwa nikanyage clutch kwa namna hii na kwenye HOWO natakiwa nikanyage clutch kwa namna.
Sisi tunajua ukisema hivyo madereva wote wanajua. Unajua FAW inaendeshwa hivi, Scania inaendeshwa hivi na gari nyingine zinaendeshwa vipi. Si kama gari zote utaendesha sasa na FAW, hapana.
No. Mimi nilikuwa najua gari ni gari, nikipewa kwa kuwa najua kuendesha gari, mie huyo moto.
Sasa wewe utatoka hapa mpaka Chalinze pa mafuta yameisha gari yote.
Kwa hiyo hadi ukanyagaji wa mafuta una utaratibu wake kulingana na aina.
Ndio maana nakwambia lazima kuna kanuni kwanza za usalama barabarani usome shule, alafu bado upate na kanuni za FAW, wanatakaje gari yao iendeshwe vipi.
Na vipi kuhusiana na usalama wa dereva akiwa ndani ya cabin yake?
Usalama kwanza unaanza na wewe mwenyewe binafsi. Gari walishatengeneza ipo comfortable, na maana wamejiridhisha mpaka imepitiwa na maveko kwamba hii gari inaweza kafanya kazi kwenye nchi hii.
Kama kufunga mkanda.
Kwa hiyo sasa usalama uliobakia mtu wa mwisho ni wewe mwendesha barabarani.
Okay. Vipi kuhusiana na wale wanaolalamika kwamba yanaumiza mgongo, yanaua madereva?
Ni kweli vitu vingine vinaweza vikasababisha kwamba je, mtu kaji overdose ameendesha gari masaa 24 au masaa mengi.
Oh, kwa hiyo sababu sio kwamba siti ni mbovu. Siti zenyewe zina bumps bumps. Nzuri.
Sisi tuna mneso.
Shida.
Shida ni kufanya kazi kwa muda mrefu, lakini sio kuchoka kwamba gari zinaumiza tu. FAW si gari za kukimbia sana, so mwendo wake ni wa wastani. So kifosi ndo utachoka wewe.
Okay. Oh, kwa hiyo kinachopelekea madereva kuumia au kupata hizo changamoto unazosema ni wao kujioverdose. Aidha kuzidisha mwendo au kuendesha kwa muda mrefu.
Inabidi unapokwenda mbio sana inabidi uwe stable, hapa ndo unapochoka haraka.
Unakaza akili mpaka mwili.
Vitu vyote vitaganda. Sababu kwenda speed ambayo nikiteleza hapa hata.
Umeisha.
Alafu na hizi gari huwezi kuniambia kilomita sio 600, wengine wanajaribu kufanya namna hiyo. Lazima uumie.
Yaani mtu anatembea kilomita 600 bila kupumzika.
Bila kupumzika.
Hiyo ndio vitu vinavyosababisha.
Lakini wakipangiwa muda kama anavyofanyaga, kama sometime kwa tumepakia kopa saa 11 mwisho kulala, au una relax kabisa.
Na gari linakuwa lina changamoto yoyote.
Gari haina shida.
Kwa upande wako wewe, una kipi cha kutuongeza kwenye gari la FAW? Sema mimi nimelipenda jamani.
Kwenye gari ya FAW Ni namna utaratibu ni ule ule wa kufuatilia mambo ya service ya gari kwa wakati na kuangalia usalama wa gari yako.
Okay.
Muhimu sana kufuata masharti ya kuangalia gari. Unapopaki gari wakagua njiani, kuna bolti, kuna washeli, kuna kitu kinaitwa manufacturing defect, inaweza ikatokea hitilafu yoyote.
Okay.
Hivi ni vitu vimetengenezwa na binadamu, havitoki mbinguni. Unatakiwa kukagua gari yako, ukaguzi wa gari.
Sawa. Na katika kabla ya kuwasha gari langu, nini cha kwanza natakiwa nikague?
Kwanza natakiwa uzunguke gari yako kuangalia usalama wa gari yako iko sawa, kila kitu. Kwanza uzunguke gari yako uangalie matairi huko nje kabla kupanda gari yako ndani, kwa sababu sasa kuna tukio lishatokea, dereva hawa mambo ya kuto kuangalia gari, mtu asubuhi ameamka, kumbe kuna mtu kalala chini ya tairi.
Au inna lillah.
Mtu kashakunywa pombe haelewi, enda atafuta sehemu pa kupiga giza tu ajifiche, kwa kaona hapo kwenye tela aingie alale. Sasa wewe umeamka asubuhi umewasha umeondoka, hujakagua gari, unasababisha kifo.
Hiyo kweli ni hatari.
Saa nyingine unaweza kukuta mtu mwingine akaweka mawe huko chini, saa nyingine ukagui gari kuna mabolti, ukuta kuna pancha, lakini chombo cha moto yenyewe pengine saa nyingine kuna leakage.
Okay. Cha kwanza natapaswa kukagua.
Kukagua gari unafundishwa kwenye udereva, kwa jambo la kwanza kabla hujawasha gari, kwanza unazunguka gari kulikagua gari lako, huko chini pako salama.
Na katika safari yangu nini sipaswi kukikosa kwenye lori kama dereva?
Kwenye lori bwana, hutakiwi kukosa kwanza fire extinguisher kwa ajili ya usalama wa chombo cha moto, inaweza kuleta athari yoyote njiani au ukakuta kitu chombo kingine kimesababisha athari moto.
Moto.
Sasa hivi gari kama hili utaligeuza vipi? Ukuta mbele ghafla gari zimegongana, zimefunga njia, moto unawaka, wewe utafanyaje? Pakugeuzia wapi?
Hamna.
Hamna. Pia first aid muhimu kuwa nayo ndani ya gari.
First aid
Unaweza ukaumwa wewe au ukaharisha, na saa nyingine magari tunatembea wenyewe tu menaloni. Kwa utaratibu wa sasa hivi magari kutembea na matani boy ndio hivyo, kampuni na kampuni inategemea.
Kingine?
Pengine ni triangle, kama ukipata dharura hamna atakayejua umepata dharura.
Okay. Hebu tuhadisie ni breaking down gani ilishawahi kukutokea mpaka ukasema leo kazini kwangu kuna kazi.
Kwa breakdown njiani ni kawaida. Breakdown kwa gari hii nilikuwa nayo sijaipata breakdown, sema ukweli.
Huko nyuma miaka 12 imepita.
Miaka 12 nyuma huko kwa gari nyingine, breakdown ni kuharibikiwa sehemu ya mapori kama mbuga za wanyama.
Ulifanyaje?
Inabidi kwanza ufikirie namna usalama wako. Huwezi kutoka, ni kutoa saini tu pale nje, ishara baada ya umma kusimama uangalie. Kama mimi, kwa sababu zamani ilikuwa madereva wengi unawaona humu mtaani walipita garage. Wana experience, sio wa sasa hivi.
Kwa hiyo dereva lakini ni fundi.
Kwa udereva wengi nilikwambia humu ndani kwetu, umeona wale vijana unaona wale pale wale. Wale ni matani boy, lakini wengine wanaenda kusomea udereva na maana washapita kule. Hitilafu ndogo ndogo gari ilali njiani.
Okay. Kwa hiyo sasa wewe breakdown ilivyokukuta uko porini, hatua ya kwanza kabla ya kupanic ulichukua hatua gani?
Kwanza sipanic ikipata breakdown nakagua, nikishajiridhisha ndio chenyewe. Naangalia namna njia ya shortcut ya kurahisisha kusolve hilo tatizo ili niweze kuondoka ile eneo baya. Tafute sehemu yenye usalama.
Okay.
Kama endapo inahitajika spare, basi mimi nitabidi sasa niweke reflector na nitafute msaada mwingine sasa wa kupata spare, nipige simu ofisini. Sio ofisini kwetu, ukipiga simu hapo popote pale unasaidiwa.
Okay. Sawa dereva, tuambie una lipi la kuambia hawa madereva ambao wanaendesha vyombo vya moto barabarani ambao hawazingatii usalama wa dereva, mwendo kasi?
Swala la mwendokasi shule lazima. Vibao vinaongea barabarani.
Lakini vibao havifuati.
Barabara zinaongea. Ufati ni ujeuri, na ndio maana faini nyingi. Ukifuata huwezi kupigwa faini. Yaani sisi tumefundishwa udereva, barabara inaongea. Ukiona askari ujue ni badala ya vile vibao vya alama za barabarani. Ndio maana hata zile traffic light tunazoziona kule saa nyingine zafanya kazi, lakini askari yuko pale asifanyi kazi kwa muda ule. Askari anaelekeza gari.
Ziende, yes.
Askari akiondoka sasa watu wabidi wafuate saini. Kwa maana ukitaka ujue udereva lazima ujue utaratibu wa udereva ukoje. Sheria na kanuni zinatakaje, lazima upite shule.
Na upite shule.
Ndio maana serikali sasa hivi imekomaa kwenye hilo, Ili kusudi watu kila mmoja apate hiyo taaluma kuweza kuepusha ajali na kuwaepushia watu ajali. Huo ndio udereva kujihami.
Ni changamoto gani zipo kwenye udereva?
Changamoto kubwa, jambo la kwanza ni kukaa mbali na familia.
Hapo swali la muhimu kabisa hilo nilisahau. Unawezaje kumanage familia na kazi? Au bora kazi kuliko familia?
Vyote ni bora, sababu kazi ni ibada na familia pia imeenda kwenye mambo ya ibada. Kuoa ni ibada vile vile, ili tutengeneze familia.
Ndio.
Kwa hiyo sasa unajigawa kama mwanaume kwenye majukumu yako. Ikiwa ni mwanamke pia atajigawa vile vile kwenye majukumu. Ndio.
Changamoto ndio inakuja hapo. Mke anawezaje kukuelewa?
Unakaa muda mrefu sasa utakuwa uchague. Ndio maana ambao ukikosea kuoa umekosea maisha. Unapata mke sasa atakusumbua masimu njiani, vitu ambavyo havitakiwi vikakusababishia stressing. Unakuwa na mawazo barabarani. Sasa mtu wa siku ajikuta umehama barabara, gari imepindua.
Umepinduka. Okay. Changamoto ya kwanza ni familia. Changamoto nyingine?
Changamoto nyingine ya pili ni malengo. Je, umeamua kufanya kuingia kwenye tasnia hii ya udereva, malengo yako ni nini? Hivyo usipotimiza malengo inakusababisha unakuwa na msongo wa mawazo.
Unaweza kuchanganyikiwa.
Unaanza kuchanganyikiwa. So kila siku utakuwa una ajali. Umegonga, umegongwa sababu hutulii kwenye chaki. Nini kinakutatiza wewe? Usha qualify.
Kwa hiyo madereva wajitahidi kufikia malengo yao haraka zaidi na kukimbizana na malengo yao, wasisahau wakaja.
Wewe wasisahau. Sasa mtu akishapaki gari ametulia, hana majukumu mengine ya gari, ndio unakuta sasa anaona ninamaliza muda na mwaka wa pili, sijui sijafanya hiki, sijafanya hiki. Yaani malengo hayatimizi, ndio unapoona kampuni mbaya sasa.
Okay. Kumbe mbaya ni wewe mwenyewe. Matumizi yamezidi kipato.
Matumizi yamezidi kipato.
Za
Ingine ni ofisi tu, kaa na ofisi yako, kubaliana nao malipo sahihi, kwa sababu utakuwa wafanya kazi, malipo unaolipwa kama hastahili kwako, utakuwa wewe waenda kwa shingo upande kila siku hivi.
Manunguniko, baraka unazifunga.
Manunguniko. Sasa unafunga riziki yako na tajiri. Yaani kama vile umedhulumiwa na umekubali mwenyewe.
Kumbe ulikubali mwenyewe.
Tena sasa hivi tu ndio mikataba ile inakuwa mara nyingi wanakuwa haipewi kipaumbele, lakini kama mikataba inapewa kipaumbele,
Na kuna vyama vya madereva na taasisi mbalimbali ambazo zinahusika na madereva hawa wa malori makubwa.
ndio
Hiyo inawasaidiaje nyie kama madereva?
vyama vya madereva vitakuwa vipewe kipaumbele, lakini vitakuwa vijiunge. Kuna kiongozi mmoja tu kama serikali ya Tanzania. Lakini vyama kushakuwa vingi, inayumbisha kama vile ndoa za wake wanne, watavutwa huku na huku, hamna hujui utapata usahihi wapi.
Inaleta changamoto. Hadi hujui leo unalala wapi.
Kwa hiyo wewe ufanye kazi kwa kuangalia shida zako.
Okay.
Je, shida zangu nazitatua? Ukifuata mkumbo utapoteza mwenyewe malengo yako ya maisha.
Na kwa kumalizia, hebu wape neno madereva moja la kumalizia, ni ile kufunga funga. Na hususa wale wanaosema kwamba malori ya Kichina ni mabovu, yanaua madereva, hebu waambie.
Mtu akaamua mpaka ameamua kutengeza gari imepitishwa kimataifa, wewe ambaye hata kimkoa hujulikani, huwezi kusema haifai au huwezi kukosoa.
Huwezi kukosoa. Na huwezi kukosoa bila fact.
Serikali imepitisha. Una impact gani utasema? Kama umezoea skeni, nenda kwenye skeni. Tajiri kama kununua hili ni uwezo wake. Wewe nawe umepata hela yako, kanunua la kwako.
Wewe dereva mtata, wewe uungane na wenzako, wewe ni mtata. Wewe ni mtata.
Sio mtata, kwa sababu naongea, si naongea kwa maslahi ya tajiri. Hapana, ndio uwezo wake. Kanunua. Wewe umekuja kuomba kazi.
Ukaambiwa gari fulani ndio lipo.
Wewe ndio bosi. Mfano wewe ndio bosi. Gari umenunua ndio hili. Mimi nimekuja nataka kazi. Bwana gari ya Kichina, mimi sijui gari ya Kichina, nenda.
Basi nitatafuta mwingine. Lakini pia watambue kwamba shida sio gari, shida ni wewe mwenyewe.
Unatakiwa ujue
Overworking,
overworking, kufanya kazi hiyo kujizuru.
na kutokulisoma gari.
Gari linatakaje? Yaani watakiwa FAO wenyewe wawaite madereva wawape elimu ya udereva wa gari zao. Gari zao zinaendeshwa vipi? Kilomita ngapi mtu atakiwa gari upaki ulale? Mtu atembea hapa na Tunduma asilale, kwani kilomita ngapi? 950. Hutaki kulala.
Lazima mgongo ukume.
Wewe mwanga nini? Elimu ilikimbizwa sana kwa udereva. Unaona serikali hivi imekelea kooni, watu watanyoka. Huku elimu ilikimbizwa. Ilikuwa mtu ukishindikana mtaani, mbona mpeleke gereji huko. Si ndio hivyo? Watoto wengi sasa huku elimu kuwa haipo.
Sasa hivi na gere.
Sasa na elimu ya magari yao pia watakiwa watoe elimu ya kutosha, hata FAO wenyewe watakiwa watembee kwenye mageji, madereva wa FAO wapewe elimu. Haya magari yataka hivi ili msiumie. Kwani ukiendesha skeni hauchoki?
Unachoka.
Sisi tumeendesha gari zote sisi.
Hata ukiendesha gari dogo tu unachoka.
Hamna kazi rahisi. Hata ukikuta mantilia hapo auza kwamba hamna kazi ngumu kama kwetu tuangua na moto sisi.
Ugumu ndo changamoto.
Ugumu upo wa kazi, ugumu lazima, hamna kazi ya rahisi.
Sawa dereva, nashukuru na niseme asante tena. Na pia asante kwa wewe mtazamaji wetu na wale madereva wengine ambao mna hoja labda mnaweza mkatupinga. Msiache kucomment hapo chini na tutawatafuta mtuambie nyie mnaonaje kwa upande wenu. Cha kuzingatia cha kwanza, jua gari unaloliendesha na tafuta muda mzuri wa kupumzika. Usifanye kazi mpaka kupita kiasi. Usisite kuwa nasi kipindi kijacho, na ulikuwa na mimi Wemaeli Maraba. Nyuma ya kamera yuko Joshua Moshi. Tunapatikana Tabata Matumbi, Nelson Mandela Road, au unaweza kutupigia kwa simu namba 0752600700. Samol Automotive ni tiba ya gari yako.
Welcome to Samol Automotives.